Naibu wa Rais William Ruto amewashtumu wanaodai kuwa anatumia ziara zake nchini kutafuta kura za kufanikisha azma yake ya kuwania urais mwaka 2022. Ruto ameshikilia kuwa wanaoendeleza siasa kwa sasa ni watu wasiokuwa na kazi maalum ya kufanya, tofauti na yeye akiwa naibu wa rais aliye na majukumu.
Ruto ameyasema hayo katika ziara yake wikendi hii katika kaunti ya Kwale, na baadhi ya wabunge kutoka eneo la Pwani walioandamana naye wameapa kuendelea kumuunga mkono, wakisema kuwa ziara zake zimekuwa zikilenga kufanikisha miradi ya maendeleo katika sehemu tofauti nchini. Wakati huo huo, wabunge hao wameapa kuhakikisha kuwa eneo la Pwani liko ndani ya serikali baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Tumechoka na tumechoka kuwa katika upinzani miaka nenda miaka rudi, na sisi wa Pwani, safari hii serikali ikiundwa ni lazima na sisi tuwe ndani ya serikali ya Kenya, tupeleke Kenya pamoja.
Sasa sisi tunataka baba mwenye maziwa, hatutaki baba mwenye matiti makavu. Sasa na hapa tutanyonya, manake tumeanza na tutashiba, si ni hivyo?
Fanye kazi na watu ambao wanataka kufanya kazi. Watu ambao wako na story tuwawache na story zao, si ndio?
Sijui Ruto ameenda Pwani, sijui ameenda kuwinda sijui nini, kuwinda kura. Mimi nimekuja hapa kazini. Wale watu ambao hawana kazi ndio unaona wanapiga stori hiyo kusema sijui imeenda kule, imeenda kule. Mimi ni mtu ambaye niko na kazi ya kufanya. Wale wanafanya siasa ni wale ambao hawana kazi ya kufanya, lakini wanafanya maneno. Sasa hao ndio waulizwe maswali. Kwani nyinyi wananchi wa hapa Vanga mlinichagua na Mheshimiwa Rais twende tukae Nairobi?